Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Kifungu 1007 shilingi milioni 750.
Kifungu kinaafikiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa taarifa kwamba kamati imemaliza kazi yake.
Bunge linarejea. Tukae. Mtoa hoja, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 104 kifungu cha 3A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kutoa taarifa kwamba bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi, limekamilisha kazi zake. Naomba sasa taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora inayohusu makadirio ya mapato na matumizi waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Asanteni sana. Pongezi nyingi Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, lakini pia watumishi unaofanya nao kazi niwapongeze kwa kuleta makadirio haya ambayo Bunge limeyapitisha leo, na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mlioifanya ya kumshauri Mheshimiwa Waziri kwenye maeneo mbalimbali katika kipindi cha kamati na hatimaye kutuletea hiyo taarifa hapa ambayo leo Bunge limeweza kuidhinisha makadirio hayo ya mapato na matumizi. Kwa hiyo asanteni sana waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri. Lakini pia nichukue fursa hii kumtakia Mheshimiwa Waziri pamoja na watumishi anaofanya nao kazi kila laheri kwenye utekelezaji sasa wa bajeti hii ambayo imeidhinishwa na Bunge siku ya leo. Tunaamini kwamba yale yote ambayo waheshimiwa wabunge walikushauri katika kipindi cha kamati